Sasa hivi neno maarufu sana kwenye klabu ya soka ya Simba sasa hivi kuhusiana na utani mbalimbali, mashabiki wa Yanga wamekuwa wakianzisha maneno, lakini pia hili neno alianzisha Haji Manara mwenyewe, nazungumzia Makolo Kolo FC. Kwa umoja pia unaweza kusema Kolo FC, lakini mitindo mipya ya mavazi ambayo sasa hivi imeibuliwa na mitandaoni sasa hivi pana picha ambazo zinazungushwa sana ama zinasambazwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na picha za ile mitindo ya zamani ama za picha ya ile mitindo ya zamani ambayo ilikuwa ikibuniwa na wataalamu mavazi maarufu maarufu sana kitambo kidogo. Hizo picha ukiangalia pia aina ya nywele na vitu kama hivi, basi utadhihirisha kweli hiki ambacho nakizungumza ndicho ambacho pia unakiona kwenye hiyo picha ambayo sasa hivi inasambazwa sana, na hii yote inasababishwa na ushabiki wa mpira wa miguu. Mpira wa miguu licha ya kwamba tu ni soka, lakini nje ya soka kuna vitu vingi sana ambavyo tunasema kwamba ni biashara, lakini pia utani mkubwa katika hizi timu mbili za Simba na Yanga. Sasa kama ambavyo unaangalia hiyo picha hapo sasa hivi, Manara amekuwa na maneno mengi sana na ya kuwatania wekundu wa Msimbazi akiwaita Makolo FC. Sasa hii picha kuna mtu mmoja pia ameibuni bwana, ili tu kuwachachafya mashabiki wa klabu hiyo ama kuwapa tabu kidogo ya kung'amua kile ambacho anakisema. Sasa ukiangalia kwenye hiyo picha utaona hapa ambacho mimi nakisema hapa kuhusiana na picha, na hii picha imegusa watu wengi sana. Ni unaangalia kabisa mtu anaonekana akiwa katika mlango hivi wa nyumba ambayo haijakamilika vizuri, katika mlango kwa amevaa suti moja hivi kali na suruali ambayo huko chini ni papana kidogo, umeelewa vizuri papana kidogo, na amevaa tai hapa ya blue, saa blue bahari hii ukiangalia vizuri kabisa hapo. Lakini mbona ambacho kimeandikwa hapa, kimeandikwa hivi. Haji Manara mwenyewe kaandika kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ameandika hivi: Haji Manara huyo, hii ndio tafsiri ama huyo ndio tafsiri halisi ya jitu kolo. Yaani utakuta njemba kama hii ni timu Mwamedi. Ameandika hivyo. Mwamedi ni yupi ambaye anamzungumzia Haji Manara? Basi uchokozi wake haujaisha kuhusiana ambacho nimekuambia rafiki yangu kuhusiana na hiyo picha ambayo inatembea katika hiyo mitandao mbalimbali ya kijamii. Haji Manara amekuwa akitoa taarifa za utani, akitoa huku kupeleka kule, na sasa hivi bwana anasema kwamba yeye ni Yanga damu na mambo yote ambayo alikuwa akiyafanya upande wa pili, kwa maana kwamba klabu ya soka Simba ilikuwa feki, alikuwa tu anawaridhisha ili atekeleze mambo mengine, kwa maana ya kwamba fedha, lakini yeye hajawahi kuwa kabisa sehemu ya klabu ya soka ya Simba. Ndio maana pia pengine anafanya hichi ambacho anakifanya sasa hivi.